Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV popote pale ulimwenguni unapotufuatilia hivi sasa, karibu katika kipindi cha Mobile Sheikh, kipindi ambacho huwa kinakufuata mtaani kwako kwa lengo la kupata nafasi ya kuweza kuuliza maswali kwa shekhe ambaye tunakuwa naye. Sasa Kishki TV inakuletea shekhe mtaani kwako ili uweze kumuuliza maswali ambayo yanakutatiza katika dini yetu hii tukufu ya Uislamu. Hivyo basi kupitia kipindi hiki utaweza kuwasikia Wanayombo Posti, ambapo maskani hii inapatikana eneo hili la mtaa wa Yombo na Ruvuma katika wilaya hii ya Temeke jijini Dar es Salaam. Na leo hii tutakuwa naye Sheikh Awadhi Suru ambaye yeye ni mudir wa Maahadi Al-Hikma. Vijana tunapenda kumuita Imam Mahir wa Bongo, ndiye ambaye atatujibia maswali yetu. Na baada ya kutujibia maswali yetu haya, mwisho kule kutakuwa kuna segmenti ya shekhe kuuliza maswali wale watakaoshiriki katika kipindi hiki. Na katika hao watakaopata swali atakaloliuliza shekhe, basi shekhe atawapa zawadi kutoka kwa wadhamini wetu wa kipindi hiki, si wengine bali ni K-Salt. Hao ndio watakao wazawadia wale washindi na ndio wadhamini rasmi kabisa wa kipindi chetu hiki. Jina langu naitwa Yahya Twaitin, ungana nami ili tu uweze kuyasikia maswali ambayo watayauliza Wanayombo Posti. Basi bila ya kupoteza muda, nimkaribishe Sheikh Awadhi Suru aweze kuwasalimia Wanayombo Posti. Baada ya hapo atatoa nasaha walau kwa dakika 2, kisha baada ya nasaha hizo atakuja kupokea maswali 10 kutoka kwa wana kempu hii. Sheikh Awadhi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila shaka umzima wa afya kwa uwezo wake Allah.
Alhamdulillah, tumeamka salama na tuko salama kabisa, alhamdulillah.
Karibu sana katika kipindi chetu cha Mobile Sheikh. Leo tuko hapa mtaani. Tunaomba kwa dakika chache uweze kutupa nasaha. Baada ya nasaha sasa tuwakaribishe wadau waweze kuuliza maswali.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, katika kijiwe chetu hichi cha Yombo Post, nishushie kwanza kidogo. Hapa ni mambo ya kushushia. Sasa tukiwa katika kijiwe chetu hichi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye ni mtume wa mwisho alayhi salatu wassalam, na hakuna nabii baada yake, na sisi ndo umma wake. Huyu mtume alitumwa kwa sisi kuja kutufikishia Uislamu, na alipotumwa na Allah tabaraka wa taala hakuishia tu msikitini, bali ilikuwa ni desturi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akitoka akienda kuangalia mazingira ya watu yakoje, hasa huko mtaani, hali za watu zikoje, na hata akiingia sokoni akikaa na wao, kisha afanya mzaha na wao, awatania, azungumza nao vizuri, kila mtu akawa anahisi yuko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kiongozi yuko pamoja na wao. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo limenifurahisha sana kwamba tuko mtaani na watu wa mtaani pia kwenye vijio vya kahawa kama hivi Yombo Post, tuko hapa tunamwagilia moyo kama kawaida, anayetaka mixer, anayetaka kahawa kavu anapiga, walillahi alhamdu wal minna. Lakini tujue kwamba kazi hii kama aliyekuwa amefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeyote atakayejinasibisha na kumfata Mtume basi lazima afanye kazi hii. Na ndio akasema nifikishieni mimi kwa wenzenu huko, hata aya moja ukihifadhi au ukiipata ukaijua maana yake, basi wafikishie na wenzako. Kwa hiyo na sisi hapa tuko katika mlango wa kufikishiana, lakini tujue kwamba tunaishi pia katika misimu mbalimbali ambayo ni bora kabisa. Sasa hivi tuko katika msimu wa Hija. Tuko msimu wa Hija. Allah amesema ndani ya Qur'ani, alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi maalum. Lakini sisi tunajua Dhulhijja ndio mwezi wa hija. Hapa Allah anasema miezi. Inakuwaje kama jambo linatatiza kidogo? Hapana. Miezi ya hija ni mitatu: mwezi wa Shawwal na mwezi wa Dhulqa'da na mwezi wenyewe wa Dhulhijja. Lakini pia hii hija ina historia yake. Miongoni mwa mitume ambao waliotangulia huko kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote wamepita hija, lakini mwenye historia ya hija Ni Ibn Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam na Ismail alayhi salatu wassalam, na baada ya hapo mitume wengine waliokuja pia walienda kutekeleza ibada hii ya hija. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kabla hajapewa Uislamu, hajateuliwa kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, hajatumwa kwa watu, watu walikuwa na hiji kupitia mila na dini na desturi aliyokuwa nayo Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hizi ni nasaha zangu kwamba tujue tuko katika msimu mzuri sana, msimu ambao ni bora sana, msimu ambao miezi ambayo Allah amesema msidhulumiane nafsi zenu, msidhulumu nafsi zenu wala msidhulumu baadhi nyingine kwa dhulumu baadhi nyingine. Ni miezi mitakatifu hii. Hata wale wapiganaji vita walikuwa wanapigana pale Maka kikabila au kiukoo, walikuwa ikifika miezi hii wanasimamisha vita, kwa maana ni miezi mitakatifu. Kwa hiyo sisi tunaishi katika miezi mitakatifu. Kwa nasaha zangu hizi ya kwamba kila mmoja ajue anaishi katika msimu gani, lakini mwisho kwenye maswali kule ndani ya hizi nasaha pia yatatoka maswali kwa yule ambaye alikuwa hadhir na sisi. Jazakumullahu khairan.
Naam, asante sana Sheikh Awadh Suru kwa kutupa nasaha hizo fupi kabisa, nasaha ambazo kimsingi zinaendana na wakati ambao tupo nao hivi sasa. Sasa moja kwa moja tunafungua mlango wa maswali, lakini nitaomba mzee wetu tumpe nafasi yeye aweze kutusalimia. Baada ya kutusalimia, yeye aweze kupata fursa ya kuchagua nani atakayenyosha mkono, yeye ndiye atakayetuongozea hizi nidhamu za kuchagua watu. Kwa hiyo mzee wangu nikuombe utoe salamu, baada ya salamu jitambulishe, kisha naomba swala hili la nani ajibu swali baada ya mikono kunyanyuliwa utusaidie ili tuweze kupata baraka zako kama mzee wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada alaikum salam, kama inavyofahamika kwamba hapa leo tuko katika nusu ya ibada. Ibada hii tunakusudia wote ni Waislamu, tuna mengi, hakuna aliyokamilika, wote wakosefu na wote tunataka kujua. Basi nafasi imepatikana hapa, kuna maulama wanawachuo, japo kama ni wadogo, lakini wanayo mambo katika vifuani mwao, na hawa watu tunasema kwamba ndio wako hai. Sisi watu tusiojua majambo ambaye ya kumjua Mungu tunasema katika, japo tunakula tunakunywa tukiwa kama maiti, wanavyosema wanawachuo namna hiyo. Lakini hawa tukiwauliza maswali watapotufungulia na sisi tutakuwa tuko hai yale tukiyapata. Kwa inshallah, mpaka sasa tunaomba ruksa kwenu, yule aliona harakati lile linalomkwaza, japo alimkwazi, lakini kwa niaba ya watu wengine atumie kuuliza hivyo inshallah. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mlango uko wazi sasa, mwenye swali anyoshe mkono, shekhe yupo hapa aweze kutujibu. Naona mzee kuna mkono hapo, wewe ndo akuturuhusu nani aulize. Naam, karibu kaka, salimia, jitambulishe kisha uliza swali lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Halidi Muhina, nina maswali mawili yaliyoambatana. La kwanza, katika sisi Waislamu kuna kitu sijakifahamu, nataka nifahamu. Katika hutuba ya siku ya Ijumaa, wanapotajwa maswahaba wanne katika kiitikio mmoja Saidina Uthmani, kuna utofauti na uitikio wa hao watatu, radhiallahu anhu na karamallahu wajhu. Sasa sijaelewa yeye alikuwa katika daraja gani kuwapita hao wengine mpaka yeye kiitikio chake kinakuwa tofauti. Hilo ni fupi. Lakini la pili, kuna kitu ambacho sisi wakati tunakuwa vijijini si sana walofanyiwa. Kuna kitu kinaitwa hakika. Hakika wengine walikuwa wanafanyiwa mtu akishakufa, mpaka sehemu nyingine vijijini leo ipo. Sasa sielewi hii hakika ziko mbili ama ni moja. Hakika hii wengine tunaambiwa baada ya kufanyiwa hakika Chakula kile kinapoliwa na nyama zile, mifupa inakusanywa, haitakiwi itupwe. Tunaambiwa inakwenda kufikiwa katika shimo sehemu moja. Sasa hapa sifahamu kama hii mifupa ile inatupwa ama kweli inafukiwa, na je, hakika anafanyiwa mtu akiwa hai ama ziko mbili, hata alokufa anafanyiwa hakika? Kwa sasa hivi ni hayo tu. Asalamu alaikum.
Alhamdulillah. Swali la kwanza lilikuwa linahusiana na nini?
Kuhusiana na uitikio wa
Maswahaba.
Tayib, maswahaba.
sahaba khutba ya Ijumaa.
Alhamdulillah. Haya ndo maswali ya maskani leo. Tunaanza na hilo. Ni kweli. Unajua kule msikitini mtu anawezekana akanyuti asiulize swali kama hilo, lakini huko sasa tunapata maswali kama hayo. Kule msikitini wewe ukienda unafuata tu. Wenzako wanaitikia na wewe hivyo hivyo. Ukicheza, ukikuta watu wanacheza na wewe cheza nao hivyo hivyo. Sasa hapa ndo tunapata kweli kumbe kuna vitu watu wanaona viko tofauti lakini wanashindwa pa kuulizia ni wapi. Alhamdulillah. Kuhusiana na maswahaba wote wakitajwa yatakikana tuitikie aina moja tu ambayo ni radhiallahu anhu au radhiallahu anhum kama ni wengi. Radhiallahu anhu ni mmoja, radhiallahu anhum wengi. Na hili si kwa maana kwamba sisi tumelizua au wanachuoni wamezua, hapana. Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani katika surat al-Bayyina, lam yakun alladhina kafaru min ahli kitab, mwisho kule anasema radhiyallahu anhu wa radhu anhu. Allah amewaridhia hawa masahaba na wao waradhu anhu, na wao walimridhia Allah tabaraka wa taala. Na katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Hakika Allah aliwaridhia waumini. Waumini wakusudiwa hapa ni wale maswahaba walikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ile ya walipokuwa wanachukua kiapo cha utiifu ambayo wanaita pale Hudaibia. Ilikuwa ni mambo ya wanataka waingie Makka. Sasa ikawa makafiri wa Makka wamesema hakuna kuingia mwaka huu Muhammad, lazima wewe urudi zako mpaka mwakani ndio utaingia. Sasa pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amekubaliana nao, japo maswahaba kidogo walionyesha kwa nini mtume anawakubalia, sisi tuna haki ya kuingia hapa, kama ni kupigana tupigane tu. Mtume akatia saini na maswahaba akakubaliana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tuko pamoja, wakala kiapo cha utiifu. Kwa hapa Allah aliwaridhia hawa maswahaba. Kwa hiyo hata Ali ibn Abi Talib alikuwepo na yeye ni katika wale ambao wameridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Hii karama Allahu wajhahu wanaleta tawil au wanaleta kutafsiri kitofauti watu ambao wanajinasibisha na Uislamu, nao ni madhehebu ya Shia. Hao ndio walioleta hii karama Allahu wajhahu. Wanasema nini? Kwa sababu Ali hakuwahi kusujudia sanamu. Yaani katika maswahaba wale ambao walisilimu wanasema ambaye hakusujudia masanamu ni nani? Ni Ali. Kwa hiyo karam, Allah aliukirimu uso wake tangu akiwa mdogo hajasujudia sanamu. Kwa hiyo wao kama vile wanamtenga na wenzao, lakini sisi hapana. Maswahaba wote Allah amewaridhia, na maswahaba wote hata Abubakar hakusujudia masanamu katika historia yake. Abubakar alikuwa anaabudu Allah kupitia mila ya baba yetu Ibrahim. Alikuwa ni mtu ambaye mwenye hikma, mwenye elimu, mwenye nini, hakurekodiwa kama alikuwa na yeye anasujudia masanamu. Kwa hivyo hii karama Allah wajha ni watu baadhi ambao wameianzisha, ambao wanajinasibisha na Uislamu na ikaingizwa na sisi tukaichukua pasina ya kujua asili yake ni wapi. Lakini masahaba wote wakitajwa yatakana tuseme radhiallahu anhum. Swali lako la pili kuhusiana na mambo ya hakika. Hakika ndugu zangu, nini maana hakika? Kwanza ni neno la Kiarabu, sio la Kiswahili, sio la Kirangi, sio la nini. Hili neno ni neno la Kiarabu, min aqa yauqu, aqiqa, sio hakika tena au hakika, ni kwa ain, aqiqa. Sasa hii aqiqa maana yake ni kuchinja, ni kumwaga damu, ni kumwaga damu. Kwa hivyo ukisema namfanyia mwanangu hakika, maana yake namchinjia mnyama au namwagia damu huyu kijana kupitia mnyama huyu nitakayemchinja, damu inamwagika kwa ajili ya huyu kijana. Kwa hivyo hii ndio maana ya hakika. Sasa hakika hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameiweka kuwa ni sunna. Kijana afanyiwa siku ya saba tangu kuzaliwa kwake. Mtume akasema afanyiwa hakika siku ya saba, achinjiwe.
Na kama ni kunyolewa nywele zile ambazo amezaliwa nazo anyolewe, na zile nywele zipimwe sonara ziweze kuangalia ule uzito utakaotoka, ule uzani ule, ile uzito wake itapimiwa, itatolewa sadaka ile kile kiasi. Watu wa sonara wanajua, wanapima zile itatoka gramu ngapi. Baada ya hapo itatolewa nini? Sadaka zile nywele, yani pesa au nini chochote kile kwa thamani ya ile nywele unatoa sadaka. Lakini pia siku hii huyu mnyama akichinjwa, kuna vitu viwili: ima mpige nyama pale pale nyumbani, au unaweza kugawa kwa watu wakaenda wakapika majumbani mwao. Kwa hiyo kuna aina mbili za kula huyu mnyama, ima aliyo pale nyumbani, na kama huna muda wa kupika watu waje wale pale nyumbani, unaweza ukagawa nyama majirani, fungu la kwanza, fungu la pili linaenda kwa maskini, na fungu la tatu linabaki kwa familia yako, kama unavyogawa nyama ya udhiya, nyama ya Idi kubwa tunapochinja. Sasa hii nyama iko hivyo. Masharti unasema yanakuja usivunje mifupa, iliwe na asali. Sasa ndugu yangu wa Yombo Point hapa, kijio chetu hichi cha leo, ukinywa kahawa nani ukisema unashushia. Nimeambiwa ndo kanuni hapa. Sasa hebu jiulize Sheikh, wewe umewapa watu nyama wangapi? Umewagaia sadaka watu wangapi wamechukua ile nyama ya hakika? Alafu kila atakayechukua usiende kuvunja mifupa. Usiende kuvunja mifupa. Au wale wengine wanasema mifupa inazikwa pamoja, umwambie ule nyama urudishe mifupa. Hii kazi ndogo hii? Kazi sio ndogo, unawapa watu kazi kubwa sana. Yaani kila mtu ana kale nyama lakini urudishe mifupa yangu. Hilo linawezekana Sheikh? Na kuna mifupa mingine sisi tunatafuna ni mitamu sana. Si ndivyo? Ina calcium ile inajenga mifupa ile laini laini mgongoni gongoni ile unatafuna tu. Nyama inaliwa hata bila asali inafaa. Mifupa inavunjwa kama kawaida, na hakuna atakayechinja mnyama akamkatakata bila kuvunja mifupa. Inavunjwa mifupa, hakuna shida. Lakini asali imekuja sehemu moja Sheikh, sio kwenye kula nyama. Asali kuna kitu tunaita tahnik. Tahnik ni kumfanyia mtoto, kumsugulia mdomo wa chini hapa chini hapa, unamsugulia hapa na ile asali au tende unamsugulia hapa, akilambalamba ule utamu anameza, na ile madokta wanasema inasafisha tumbo. Ile sukari ikiingia tumboni inasafisha tumbo la mtoto, kwa sababu kazaliwa, inawezekana kuna kitu chochote huko chafu chafu toke. Kwa hiyo hii ndio ilivyo asali inatumika sehemu hiyo. Kwa hivyo hadithi iliyokuja ya kuvunja mifupa, hadithi ni dhaifu. Hiyo maneno ipo kwenye vitabu ya kuvunja, msivunje mifupa, lakini hii hadithi ni dhaifu, wanaochuoni wameidhoofisha. Kuzika mifupa haisihi, kuzika mifupa haisihi. Mifupa itafanywa kama tunavyofanya nyama zingine. Wewe mwenyewe unapelekaga wapi? Unatupa tu. Ni nyama tu, nyama ya kawaida. Issue ni kwamba uchinje mnyama, ukimwaga damu tayari umemchinjia mwanao hakika.
Babu amenyosha, kuna mdau mwingine, wewe sasa ndio turuhusie.
Nimemkuta tu kwamba akatoroka akaamba ndio hajanielewa.
Hebu ongea watu wakusikie.
Huyu amearifu sheria, amenitoroka. Sasa kama amenitoroka mimi nimemsome na mruhusu, mpe nafasi azungumze.
Asante sana. Wazee wetu wastaarabu sana na ni wakarimu, pamoja na kwamba amevunja utaratibu, amemsamehe na anamruhusu kuuliza swali. Karibu.
Unajua ndugu, bila kusahau huyo mzee ni rafiki yangu sana unajua. Mwaka 89 tulikuwa pale Tabora eh? Tabora, tulikuwa Tabora, tulikuwa tunafanya kazi pale Sido pale. Kwa jina anaitwa Hassan Kazoa. Ya. Kwa leo na maswali yangu kama mawili, ila kwa sababu naomba swali moja kwanza lianze. Swali langu la kwanza tunasema kwamba kusoma kunuti kwenye swala ya alfajiri wanasema ni sunna kunuti. Lakini pia kunuti hiyo hiyo tunaweza kuitumia pale ambapo kuna majanga, kuna janga labda la njaa, kuna kipindi cha corona, tunasimama msikitini tunasoma pia kunuti. Ndio. Lakini juzi juzi kati nikasikia kwenye kituo kimoja hivi kuna shaka anasemaje, kunuti haipaswi, tunaikosea kuisoma wakati wa kwenye swala ya alfajiri. Je, hii ikoje kisheria?
Hilo ni swali la kwanza kutoka kwa ndugu yetu Hassan Kazoa, lakini linakuwa ni swali la tatu kwa mfululizo wa maswali ambayo yamekwisha ulizwa, na insha Allah shekhe anatupatia jawabu.
Alhamdulillah. Nafikiri mzee na shekhe aliouliza swali hapa walikuwa Tabora huko wanajuana. Kwa hiyo wamerekebishana kama vile walivyokuwa kule, bwana hapo hizi katani fanya hivi enzi hizo kwenye mkonge huko. Alhamdulillah. Swala zima la kunuti. Kwanza kunuti ni dua. Kunuti ni dua, dua ambayo ni dua nzito sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewafundisha masahaba zake kunuti hii, na kunuti hii inasomwa Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait falakal hamdu wa shukru ala ma qadait nastaghfiruka wa natubu ilaik. Hii ni kunuti ambayo sahaba mmoja anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha dua hii ya kunuti nisome katika witri. Nisome katika witri. Hadithi imekuja hivyo. Nimefundishwa kunuti nisome katika swala yangu ya witri. Huyu sahaba anaelezea hivyo radhiallahu anhu wa ardah. Sasa ndugu yangu anauliza, amesikia mbalimbali watu wanasema yasomwa kwenye majanga au matatizo mbalimbali. Ni kweli. Ni kweli imethibiti. Kwanza kwenye witri, hii hadithi ya kwanza imethibiti. Kunuti inasoma kwenye witri. Hadithi ya pili ambayo umeulizia kwenye majanga, ni kweli hadithi ipo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imethibiti kwake yeye mwenyewe alikuwa akileta kunuti endapo kutakuwa umetokea matatizo, kumekuwa na janga fulani, ima wanahitajio fulani kwa Allah, analeta kunuti kwa kila swala. Na pia imethibiti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaombea watu ambao ni maadui, wako dhidi ya Uislamu, wanaopiga Uislamu vita. Mtume akataka msaada kwa Allah, kumuomba Allah awashughulikie wale kwa kunuti. Kwa hiyo na wewe ukiwa na matatizo yako, ukiwa na shida zako binafsi unahitaji kujibiwa na Allah, muombe kwa kupitia kunuti. Lakini kuna mtu amekufanyia uadui, amekudhulumu nini, nasaha zimegonga ukuta, watu wote wameenda, ameleta jeuri sana, wewe mshtakie kwa Allah kwa kunuti. Ni dua ambayo ni nzito sana. Naogopa sana mtu anayesema nimemshtakia Allah, nimemwachia Allah. Lazima tuwe na tabia ya kurudisha haki za watu, tusio tunadhulumu. Mtu akimwachia Allah maana yake hujui anaongea nini na Mola wake usiku. Kwa hiyo hii kunuti kwenye majanga, Sheikh, kwenye matatizo, ima una shida kwa Allah au unashtakia jambo fulani ukaleta kunuti, hiyo imethibiti pia. Ama nukta ya tatu, salatul fajri au salatu subhi, kuhusiana na kunuti, kuna hadithi imekuja inasema kwamba ma zala an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama yaqnutu fil fajri hatta faraka ad-dunya, hakuacha Mtume sallallahu alayhi wasallama akikunuti katika swala ya alfajiri mpaka akafa, mpaka alipofanyaje? Alipokufa. Hakuacha kufanyaje? Kukunuti katika swala ya alfajiri. Wanawachuoni wakatofautiana katika kuitafsiri hii hadithi, ma zala an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam yaqnutu, hakuacha kuwa mtume akikunuti. Kunuti hapa wakasema, je, iliyosemwa hapa ni ile dua? Maana kunuti ina maana nyingi. Kunuti ina maana ya dua, kunuti ina maana ya unyenyekevu. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah, Ibrahima alikuwa ni umma lakini mwenye kukunuti kwa ajili ya Allah. Hapa sio kwa maana kusema Allahumma hdina fi man hadait, alikuwa ni mcha Mungu, mnyenyekevu kwa Allah. Hii ni maana ya pili ya kunuti. Maana ya tatu ya kunuti ina maana ya kwamba kurefusha kisomo. Kurefusha kisomo, yani mtu akisoma ile alfajiri rakaa akasoma sura ndefu, tunasema huyu amekunuti, yani amerefusha kisomo. Kwa hiyo wanawachuoni wakatofautiana kwa tafsiri hizi. Je, katika salatu alfajiri ni ipi hasa ndio inatumika hapa? Wako wengine, grupu la kwanza wakasema hapa kwa maana ya kurefusha kisomo, ndio unakuta wanarefusha alfajiri inakuwa na kisomo kirefu, hawaleti ile Allahumma hdina fiman hadait, wametafsiri hivyo. Lakini Imamu Shafi rahmatullah alayhi na wale wanaomfuata msimamo wa madhhabu Imamu Shafi wenyewe wakatafsiri hapa kwa maana ya dua, kwa maana ya Allahumma hdina fiman hadait, kwa maana ya ile kunuti yenyewe. Kwa hivyo wakaleta kunuti wenyewe baada ya nini? Baada ya rakaa ile mwisho mwisho pale kabla ya kwenda kusujudu, wakasema ni sunna na mtu akiacha alete sijatu sahwi. Hii ni kwa madhhabu ya Imamu Shafi. Lakini Madhehebu zingine hawasemi kama ni nini, ni sunna. Lakini tunarudi ya kwamba ndugu yangu, dua hii yeyote atakayesoma salatu alfajiri swala yake ni sahihi, na yule ambaye hajaileta salatu alfajiri swala yake ni sahihi. Bado tunarudi kwamba ni swala ambalo wanaochuoni wametofautiana, na hakuna atakayethubutu kusema ya kwamba Imamu Shafi alikuwa amekosea. Hakuna atakayethubutu hivyo. Imamu Sunna, Nasiru Sunna anaitwa huyu mwanachuoni mkubwa tegemezi. Hakuna atakayesema kusoma kunutu alfajiri ni bid'a au ni uzushi. Hakuna atakayesema hivyo. Yani maana yake Imamu Shafi alileta uzushi? La hasha. Hatuwezi kuthubutu kusema maneno hayo. Kwa hiyo inabaki ya kwamba ni swala lenye ikhtilafu. Yeyote atakayefanya hili hili, yote ni sawa, hakuna tatizo kabisa. Wallahu a'la wa a'lam.
Swali la tatu shekhe analijibu. Swali la nne sijui litaulizwa na nani, nafasi bado zipo za kuweza kuuliza maswali saba yaliyosalia. Mzee, kuna mikono miwili hapa, tumpe nani? Naam, karibu ndugu, umepata bahati ya kuchaguliwa na mzee wetu hapa. Salimia, jitambulishe, kisha uliza swali lako. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu ni Islam Juma Kapera. Na maswali mawili. La kwanza, Allah anatuambia katika Qur'ani ameiteremsha Qur'ani katika lugha ya Kiarabu. Sasa swali langu kwa shekhe, ni lugha gani hasa iliyoteremshwa ni katika Qur'ani? Kwa sababu tunafahamu kwamba hivyo Viarabu vimegawanyika katika ndimi tofauti tofauti. Kuna Saudia, kuna Misria, kuna Sudania na vingine vingi tu. Sasa nilitaka kufahamu ni Kiarabu kipi cha Sudani, cha Moroko, cha Yemeni, cha Saudia, cha wapi ambacho kimeteremshwa hasa katika hiyo Qur'ani. La pili, Allah ameharamisha pombe, kamari na ramli. Nadhani Suratul Maida kama nitakuwa sijakosea aya 90, kama nitakuwa sijakosea. Swali langu ni hukumu ipi kwa watangazaji aidha wa redio au wa TV wa Kiislamu? Sababu yule kaenda pale kama kazini, na alipofika pale aliomba kazi sio ya kwenda kutangaza pombe au kutangaza mambo ya kamari. Kafika pale siku isiyokuwa na jina kapewa tangazo ile hapa bana, itabidi utangazie kamari. Sasa yule anotangaza kamari katika ile idhaa, yeye ni Muislamu, lile hajalipenda, hukumu yake itakuwa ipi? Maana katika pombe Mtume nadhani kaeka wazi kwamba yule mtengenezaji, mbebaji, mpaka kwa yule mnywaji, wale ni maluuni. Sasa na huyu anotangaza kamari vipi hapo? Asalamu alaykum warahmatullahi.
Yanatimia maswali matano baada ya kuulizwa maswali mawili kutoka kwa kaka yetu Islam, na insha Allah majibu yanatoka kutoka kwa Sheikh Awadhi. Karibu Sheikh.
Alhamdulillah. Yombo Point, maswali yanaendelea kama kawaida, na hapa inaonekana kijiwe hichi kina wasomi sana, maana wanauliza mpaka maswali ya kisomi yaliyoenda shule. Kwa hiyo hapa inahitaji kujipanga kivingine, sio tena kufikiria kwamba ni Yombo Point peke yake kwamba tuko mtaani, lakini hapa mtaani kuna wasomi pia. Taban Qur'ani imeshushwa kwa lugha ya Kiarabu. Lugha gani? Ya Wayemeni au ya Wasudani? Maana Waarabu wako wamegawanyika, wako wengi sana. Afrika pia tuna Waarabu wa Misri, wa Sudani ni Waarabu wenzetu wa Afrika hawa. Lakini kuna Saudia, kuna Yemen. Hasa hii Allah alimaanisha akinasibisha kwa akina nani, lugha yao akina nani? Kwanza tuna kitu tunaita lahja. Lahaja ni zile za watu fulani. Yani mfano lahaja ya watu wa pwani, Kiswahili chao ni tofauti na cha sisi watu wa kaskazini wa Masai kule. Hapa nafikiri mnasikia Kiswahili yangu mimi na katakata ya Kimasai sai hivyo. Mimi iko kwenda, iko kurudi, hivyo hivyo, lakini kinaungaunga ni Kiswahili. Ni lahaja ya kule kaskazini. Kuna lahaja ya watu wa pwani inatofautiana.
Lahaja ya watu wa kanda ya ziwa inatofautiana, lakini ni Kiswahili. Kwa kadhalika Kiarabu pia kimegawanyika hivyo hivyo. Kuna lahaja ya Sudani, wa Misri, wa Yemen, wa Saudia. Sasa Allah hapa ameshusha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu ambayo ni fusha, inaitwa lugha ya Kiarabu ambayo ni fusha, na ndio lugha ilikuwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumza fusha, ile Kiarabu fusha. Kwa hiyo akashusha Qur'ani kwa sababu wao walikuwa wanaongea ile fusha, akaishusha kwa ile fusha ambayo Mwarabu yoyote sasa anaweza kafahamu ile fusha. Lao ingeshushwa kwa lahaja fulani, inawezekana watu upande fulani wangetatazika, lakini hii ambayo imeshushwa, kila mwenye lahaja yake anakuja kwenye fusha, lazima akubaliane na ataelewa tu. Kwa hiyo ilikuwa inaingia mubashara, na ndio maana hata wakaanza kuleta kama kucomment fulani, anasema wewe umeshushiwa al-qari'a mal qari'a wama adraka mal qari'a. Abu Jahl sio Abu nani anasema na mimi naleta kwangu al-fil mal fil wama adraka mal fil, yani anapita pale pale, walikuwa wanajua fusha hiyo. Kwa hivyo tujue kuna Waarabu aina mbili, kuna al-arabu al-ariba wal-arabu al-musta'riba. Kuna Waarabu ambao ni asili, al-arabu al-ariba, hawa walitoka asili yao ni Yemen, hao ndo Waarabu OG. Al-arabu al-ariba, wale wa pale Maka sio OG. OG imetoka Yemen. Al-arabu al-ariba, na wakitoka katika waliopeleka Uarabu pale Maka ni kabila la Jurhum, kabila la Jurhum zama za Ismail wamepeleka pale, ndo watu wakajifunza, na wa kwanza kujifunza Kiarabu pale ni Ismail ibn Ibrahim alayhi assalatu wassalam. Huyu alipojifunza sasa, kwa hiyo kizazi chake cha Ismail kilichoendelea kikawa ni Waarabu ambao wanaitwa al-Arabu al-Musta'riba, Waarabu waliojifunza Kiarabu wakawa Waarabu, Waarabu waliojifunza Kiarabu wakawa Waarabu, si Waarabu asili. Kwa hiyo pale ndo mpaka kuja kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume ametokana na nani? Na Ismail alayhi salatu wassalam, ambaye alijifunza lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo Kiarabu hichi sasa ambacho ni fusha, ni fasaha, ndo kilichokuja sasa kwa Qur'ani, na kila mmoja anaweza kuifahamu Qur'ani pasina ya kusema lahaja fulani lahaja fulani. Ingekuja kwa lahaja ingeleta matatizo katika jamii. Kwa hivyo ilikuja jumla jamala kwa lugha ambayo ni fusha, kila mmoja anaelewa. Kama ni Kiswahili tunasema Kiswahili fasaha kinatoka wapi? Hiyo ndio inashushwa Qur'ani kupitia hiyo lugha ambayo ni fasaha, kila mmoja aweze kufahamu. Swali la pili lilikuwa linazungumzia kamari.
Kamari, pombe, mtangazaji.
Taban kwenye pombe iko wazi kama alivyosema ndugu yetu, yule mbebaji, yule mwenye kuonyeshea, yule mwenye kuuza. Yani wewe ukimuonyeshea mlevi kwamba pale ndo klabu ilipo, pale ndo baa ilipo, na wewe umechangia kwenye madhambi haya. Je, kwenye kamari kadhalika? Allah Mtume aelezee kila kitu. Ushaelezewa dhambi moja ambazo zimetajwa na Allah katika sehemu moja, pale pale zinachukua hukumu zote hizi. Manake wewe uko pale unatangaza kwenye TV na wewe unafikisha ile message, umechangia kufikisha ile message. Ni kama kwenye riba, aliyeandika pia na yeye yumo. Kwa hiyo pale cha kufanya ni wewe ukichunga Uislamu wako, sema bwana, mimi kwenye TV hii siwezi kufanya kazi kwa sababu kuna mambo ambayo yanaingia na yanaharibia dini yangu na kinaingia katika kuchangia madhambi. Kwa hiyo tafuta kazi sehemu nyingine, achana na hiyo kazi ya kusapoti katika kumwasi Allah au kutenda madhambi. Wanasema man taraka shay'an lillah awadhahu Allahu khairan minhu, atakayeacha kitu kwa ajili ya Allah. Yani ukasema hichi kiwanda mimi nafanya kazi hapa kwa dhiki tu, lakini naacha kwa ajili ya Allah, Allah atakupa kazi nyingine bora ambayo haina shubha, haina madhambi ndani yake. Kwa hivyo ndugu yangu Islam na wasikilizaji kwa ujumla, haifai pia pale utakuwa na wewe una support kufikisha ile message kwa ajili ya ile kamari, na wewe unaingia katika madhambi kwa sababu ni moja katika wale wafanyaji. Naam.
Swali la tano linajibiwa kwa sura hiyo, siongezi kitu. Mimi namrudishia mzee. Naam, mzee amempointi ndugu yetu hapa, naye atasalimia, atajitambulisha, alafu atauliza swali lake. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Awadh Baamir. Sheikh bana, umesema Warabu Kiarabu, Warabu OG wanatokea Yemen. Kwa hiyo hawa Warabu ambao wa Afrika, wa Saudia, Oman, wapi, hao sasa asili yao ni Yemen, ndio maana yake.
Yaani hao nao ni wamezuka tu, wamejifunza Kiarabu, lakini asili yao Yemen, si ndivyo? Nahisi ni hivyo.
Swali la sita, shekhe anataka athibitishiwe tu. Waarabu umesema asili yao ni Yemen. Hawa wa Omani, sijui wa Qatar, wa Mafia, wa Lindi, wa wapi, wametokana na wa Yemen au yani mpe uhakika hasa Waarabu watokea wapi?
Alhamdulillah. Taban kiuhalisia mji mkongwe ni mji wa Yaman. Mji wa Yaman umetajwa ndani ya Qur'ani, yani ni zama ndefu sana zilizotangulia, kwamba wakazi wa pale walikuwa vipi, na hata ile Allah tabaraka wa taala alipopiga mfano katika bustani ambayo ilikuwa kijiji kilikuwa kina neema zinawaijia, fakafarat bi an'amillah, wakakufuru neema za Allah, walikuwa na bustani nini, yatiha rizquha, riziki inakuja mchana na asubuhi, ni watu wa Yemen. Lakini ukisoma watu akina nani wale, huyu mfalme nani alikuwa yule, anaitwa nani? Nyinyi hamjui? Hamjui nyinyi? Watu wa maskani ya Yombo Point hawajui. Almuhimu ni kwamba huyu kipindi cha Suleiman alayhi salatu wassalam, mnamjua yule mwanamke Balkis. Balkis alikuwa anatoka Yemen. Balkis alikuwa anatoka Yemen enzi ya Suleiman. Kipindi hicho tuna Maka hakuna mkazi. Maka hakuna mkazi yeyote. Ni jangwa, ni sehemu ambayo haiishi mtu yeyote. Kwa hiyo sehemu nyingi zilikuwa haziishi watu. Asili ya lugha ya Kiarabu ni kutoka Yemen, na yeyote ambaye yuko pembezoni mwa Oman taban, na wewe wenyewe ukifuatilia chimbuko lao wanatoka Yemen. Wanatoka Yemen, ukifuatilia chimbuko lao wao wamejifunza, na ilikuwa ni pamoja, baadaye ndio ikagawanyika hivyo. Ilikuwa inaitwa Oman, ukisema Oman, Oman ambayo iko karibu na Yemen pale ni hiyo hiyo. Kwa hiyo ni wale wale, na wale walioenda kule Saudia ni wenyewe ni hao hao. Kwa hivyo asili ni moja tu, asili ni chimbuko ni wapi? Ni Yemen. Hata kipindi Abraha naye mnamjua Abraha. Abraha anatoka wapi? Yemen. Yemen ina historia sana ndani ya Qur'an, na mpaka Allah tabaraka wa taala ameukirimu mji wa Yemen, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema al-imanu yamani, hakika imani ya kweli inatoka Yemen, wal hikmatu yamaniya, na hikma watu wenye busara na nini wanatoka Yemen. Kwa hiyo Yemen imesifiwa, hakuna kuepuka, hakuna kulikataa hilo. Watu wale wamesifiwa na Allah, na ndo wale ambao walienda Makka, na ndo kizazi chao kikabaki pale Jurhum. Baadaye wakaja kabila la Khuzaa, na mpaka kizazi cha Ismaili kawa kimeishi mpaka leo. Wakatokea Makuraishi hawa, Ibn Kunana, Ibn Kinana, Ibn Mudirkata, Ibn nani, wote hawa wanatokana na nani? Na Ismaili, lakini lugha ya Kiarabu wamejifunza kutoka katika watu wa Yemen. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naitwa Fadhili, ni mwana maskani hapa Yombo Post. Na maswali mawili kwa moja. Kwanza, swala ya maiti. Swala ya maiti, kuna mtu anaswaliwa wakati amefariki, tunakwenda kumzika. Je, huyu mtu ameliwa na mamba, ameungua na moto, huyo aloswaliwa swala ya maiti anapata faida gani? Huyu ambaye hakuonekana, tumekaa ndugu yetu kasafiri au kaliwa na mamba, hatukumuona mazima. Swala la pili, swala la talaka bado linanipa shida na wengi linawapa shida. Nimetamka ninakuacha kwa talaka tatu mke wangu, lakini nimetoa talaka moja, nimeandika mke wangu nimemwacha kaenda, au nimetoa talaka moja kwa wakati mmoja, au ili nimwache talaka tatu, ende arudi, ende tena arudi, nikimwacha ile ndo amekwenda moja kwa moja, au nikitoa tu bwana mke wangu nimekuacha kwa talaka tatu, talaka tatu imethibiti? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Ndugu yetu anaulizia kuhusiana na mtu ambaye ameliwa na mamba au amezama baharini hatujamuona. Huyu naye swala yake ya maiti inakuwa vipi? Na yule ambaye tumemzika hapa, tumemfanyia kila kitu, naye anapata fadhila gani? Kwanza kabisa yule ambaye amekufa, kisha baada ya hapo Mtume akasema lazima afanyiwe mambo manne. Huyu mtu akisaliwa na watu 40 ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, watu ambao si washirikina 40, ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake, ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake. Lakini yule ambaye pia amepotea, amekufa huko, ameliwa na mamba nini, bado tuna nafasi ya kumsalia swala ambayo inaitwa swala ya ghaib, swala ya ghaib, swala ya maiti ambayo haiko mbele yetu.
Maiti ishaliwa huko na nini, ishapotea, tuna nafasi ya kwa sababu swala ya maiti au swala ya jeneza ni dua, ni dua kwa maiti. Kwa hiyo tunamfanyia swala yake pale ya maiti ambayo ni dua kwake yeye, popote atakapokuwa inamfikia, haina rukuu wala haina nini, haina sujudu, ni dua tu. Kwa hivyo yule naye ana nafasi ya kusaliwa hata kama amepotea, ameliwa na mamba na ameliwa na simba, ameisha kabisa, tutamsalia hivyo hivyo. Taban faida ni kwamba mtu akisaliwa na watu 40 wasiomshirikisha Allah anasamehewa madhambi yake yote. Swali la pili linahusiana na mambo ya talaka. Talaka ziko ngapi? Na hizi talaka tatu je, za sihi? Naombeni mnielewe vizuri hapa maskani ya point ya Yombo point ni kwamba kwanza asili ya talaka, asili ya talaka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, talaka ukitoa hata utoe 100 ni moja tu. Hata useme nimekuacha mke wangu, nimekuacha, nimekuacha, nimekuacha mara ngapi, inahesabika ni ngapi? Ni moja tu. Na Allah anasema ndani ya Qur'ani, at-talaqu marratani, talaka ni mara mbili. Allah anamaanisha nini hapa? Kuna tafsiri talaka mara mbili, lakini maana ya aya inakusudia nini? Maana ya aya inakusudia hivi, talaka ni mara mbili. Talaka rejea, ukamwacha mara ya kwanza, una nafasi ya kumrudia. Ukamwacha mara ya pili, una nafasi ya kumrudia. Mara ya tatu hakuna kurudia. Huyu eda anakalia kwao na mpaka aje aolewe na mtu mwingine. Tena sio utume mtu akamuoe amwache ndio aolewe na mtu mwingine, ndio waje waachane kivyao ndio upate nafasi tena ya kurudi kwa yule mke. Kwa hiyo talaka mbili maana yake hapa ni talaka rejea. Sasa sisi Waislamu, endapo mtashindwana na mke tabia na nini, kuna nafasi ya kuacha. Kwa hiyo kuacha ni talaka moja tu. Kama unaandika ni vyema, lakini kwa kutamka inathibiti pia, nimekuacha. Hiyo tayari umemwacha, na inatakiwa akae hedhi tatu. Akae hedhi tatu. Akishakaa hedhi tatu, hujamwambia chochote, hujamrejea, huyo ameshaondoka, si halali yako. Na ukitaka kurudi tena ukaoe upya, ukachumbie upya na uoe upya. Ama yule ambaye anaandika tatu kwa mpigo au 10 si ngapi, lakini anatoa kwenye karatasi, nimekuacha talaka tatu, alafu anachukulia hoja ya kwamba mimi hapa nimemwacha talaka tatu, hakuna rejea hapa. Si tunahesabu ni moja tu kwa mujibu wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama hizi talaka tatu kuwa ni zishatoka tatu kama tatu, ilikuwa zama za Umar baada ya Mtume. Sasa zilikuwa zama za Umar. Umar alipochukua uongozi, watu wakawa wanacheza sana na talaka, yani mtaani, huyu kaacha tatu, huyu kaacha. Umar akasema yeyote atakayechezea mke wake kumwacha talaka tatu ishatoka hiyo, kuadabisha yani. Yani kama leo rais aseme yeyote atakayefanya kitu fulani hiyo ishatoka, kama kuwaadabisha watu wakome, waache ile tabia. Kwa hiyo Umar alifanya vile kuwaadabisha watu waache kuchezea chezea wanawake, waacha ovyo, waheshimu talaka. Kwa hiyo akasema atakayeacha tatu imetokea tatu, amejiharamishia huyo mke. Kwa hiyo kama ulikuwa unampenda sana mke wako, usibipu kwenye kumwacha na talaka tatu kwa sheria ya Umar. Usibipu kuacha talaka tatu, maana yake ndio ushajiharamishia hiyo. Lakini kwa sheria tangu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba talaka tatu ni moja tu inahesabika, na sisi tunasema ya kwamba mtu akiacha talaka hata ziwe ngapi inahesabika ni ngapi? Ni moja. Akimaliza eda inatakiwa umuoe upya. Kabla hajamaliza eda ukamrejea, siku nyingine tena ukamwacha, ukamrejea kabla ya eda, ukaja ukamwacha mara tatu, hiyo ndio inaitwa ya jumla jamala, harudi tena kwako wewe. Naam.
Jumla ya maswali 8 yanakuwa yameshaulizwa na alhamdulillah msomi wetu hapa Sheikh Awadh Suru amekwisha yajibu. Tuna nafasi za kuuliza maswali mawili kisha Sheikh nimpe huyu. Haya.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi si Muislamu ila naruhusiwa kuuliza swali. Mi jina langu naitwa Mzee Urio, ni mzaliwa wa pande mbili.
Mama yangu alikuwa Muislamu, baba yangu hakuwa Muislamu. Na malezi makubwa nimeyapata upande wa babu yangu Mzee Shabani Tengio Mongi pamoja na bibi yangu Sara. Nina kawaida ya kuwasomea hitma kila mwaka familia ya babu iliyotangulia. Lakini mama yangu ambaye baadaye alikuja kuchukuliwa na baba ambaye sio Muislamu akabadili dini, na sisi tukafuata huko huko. Je, nauliza, wakati nawasomea babu yangu, bibi na wajomba zangu, je, na ruhusa ya kulitaja jina la mama yangu? Hey. Swali la pili, nimejaribu kupitia Qur'ani katika tafsiri ya Sheikh Faris wa Mombasa, ambaye ni kitabu napenda kukisoma soma kila wakati. Katika Surat Bakara imeelekeza uharamu. Tumewaharamishia nyama mfu, nguruwe na damu. Lakini ukiwa mahali ambao hakuna chochote, na we unaweza ukapoteza maisha, kula kidogo usishibe ili uweze kusurvive. Nikaja katika Nisaa tukasoma, duniani usinywe pombe, pombe utaikuta mbinguni. Sasa kiu na njaa ni vitu vinafuatana. Sasa nimeshikwa na kiu, nataka kutoa roho, na mbele pale pana glasi ya pombe. Je, nisinywe kidogo niweze kusurvive? Swali la mwisho na la tatu, swala ya tarawih huwa inaswaliwa wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, sioni inaendelea. Sasa kila ninavyojaribu kuitafiti kwenye vitabu, kwa nini swala haiendelei inakuwa mwezi wa Ramadhani tu, sababu zake mimi sijazielewa. Ndio nataka shehe unieleze. Na je, Mtume Muhammad alikuwa anaswali tarawih? Asante.
Swali lake lina vipengele vitatu. Hii maskani japokuwa inauliza sana kuhusiana na pombe, haiuzwi pombe hapa. Wao wanakunywa kahawa tu, lakini maswali mengi yanaulizwa kuhusiana na pombe. Karibu Sheikh.
Alhamdulillah. Mmemsikia ndugu yangu ameuliza maswali matatu yale yaliyoenda shule, na yeye si Muislamu, lakini amezaliwa upande mmoja ni Waislamu. Ndugu zangu, tuanze na swali la mwisho la tarawih. Tuanze na swali la mwisho alafu tutapanda juu. Swali la tarawih, swala ya tarawih, kwanza maana yake tarawih ni lugha ya Kiarabu, maana yake ni kupumzika, swala ya kupumzika, kusali kwa kupumzika. Swala hii inapatikana Ramadhani tu. Ndugu yangu anasema sijaipatia mashiko sana, kila nikisoma, kwa nini inaishia Ramadhani? Mashiko yake yakoje? Mashiko yake ni kwamba swala ya tarawih imewekwa katika mwezi wa Ramadhan kwa sababu yenyewe inaendana na funga ya Ramadhan. Yenyewe inaendana na funga ya Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan umeletwa, ni mwezi mtakatifu, ni fursa kama mnavyosema ofa maalum kwa ajili ya kuchuma ya matendo mema pale. Kama ulikuwa unalipwa siku zingine 10 10, basi hapa mwezi wa Ramadhan haulipwi 10 tena, yanazidi zaidi ya 10. Kwa hivyo Mtume swalla sallam baada ya Allah kufaradhisha saum, Mchana wa Ramadhani, na Mtume akaweka swala maalumu usiku wa Ramadhani. Allah anasema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, mmefaradhishiwa, mmelazimishwa kufunga mchana Ramadhani kama walivyofaradhishiwa, walivyolazimishwa nyumati zilizokuwa kabla yenu nyinyi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba man sama Ramadhana, yeyote atakayefunga hii funga ya Ramadhani akiwa na imani kamili, akiwa anataraji malipo kwa Allah, anasamehewa madhambi yake yote. Hii ni mchana sasa. Lakini akaweka hapo hapo ibada badala yake usiku. Usiku, mchana ulifunga, usiku unatakiwa ufanye nini? Ulale tu? Hapana. Mtume akasema man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Yeyote atakayesimama sasa kisimamo cha usiku wa Ramadhani akiwa na imani kamili, akiwa anataraji malipo kwa Allah, huyu naye atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Kwa hiyo Ramadhani ndio imekuja na hizi fursa mbili: funga mchana, usiku usimame. Ni mwezi tuseme ya kwamba ukuwa busy na ibada. Miezi mingine tumepewa mashallah, yani tunalala, lakini mwezi wa Ramadhan Mtume alikuwa halali yeye mwenyewe kutuonyesha kwamba, kutufundisha kama mwalimu kwamba hii Ramadhani itakiwa muifanyie kazi vipi. Na ilikuwa ikifika 10 la mwisho kuonyesha ile umuhimu zaidi, anahamia kabisa msikitini, anaachana na wake zake anawapenda, anasali siku 10 msikitini, anatoka pale siku ya Idi asubuhi ndo anaenda nyumbani kwake. Kwa hiyo hii tarawih ameiweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukisoma katika hadithi, maana wewe unafuatilia katika Farisi katika Qur'ani, lakini ukirudi sisi tuna vitu viwili, tuna Qur'ani na tuna hadithi. Hivi ndio vitu ambavyo ni mwongozo wetu katika Uislamu. Ukisoma katika hadithi unakuta swala ya tarawih ipo na haina mashaka kabisa, tofauti na wale ambao wanapinga swala ya tarawih. Na swala ya tarawih alisali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku tatu jamaa msikitini, kisha baada ya hapo akawa amesali nyumbani kwake, kuhofia ya kwamba isije ikafaradhishwa ile ikawa ni lazima, alafu ikawa ni vigumu sisi kwa umma wake kuitekeleza ile swala ya tarawih. Kwa hivyo alisali siku tatu msikitini na maswahaba wakiwa wanamfuata, lakini siku ya nne hakutokezea, watu wakajazana msikitini. Asubuhi yake anawaambia, nimeona mlichokifanya usiku, mlikuwa mnanisubiria, nilikuwa nilijua tu, lakini sikutokezea, nimehofia isije ikawekwa ni faradhi. Angalia swala tano hizi Sheikh, swala tano hizi ni faradhi, ni lazima, lakini watu wanashindwa kuzisali, na kila swala ni dakika 7 7, labda tufanye swala tano kwa siku nzima, masaa 24, chukua dakika 35 swala zote 7 7 7 7 mara 5 35, lakini watu hawawezi kutekeleza hizo. Je, tarawih rakaa zote zile unazozijua, zingine 24, zingine 36, zingine 11, alafu ni ndefu, alafu umeshiba, ulikuwa umefunga mchana, watu wanalala nyumbani wanashindwa. Je, ingekuwa ni faradhi tungefeli wengi. Kwa hiyo Mtume alikuwa anauhurumia umati wake kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo swala ya tarawih imethibiti shekhe, na haina shaka kabisa, ni swala ambayo imehusishwa mwezi wa Ramadhani tu. Atakayefunga mchana usiku wake aweze kusimama. Lakini kuna mbadala wake shekhe, kuna mbadala wake ambao haiitwi swala ya tarawih. Masiku ya kawaida, miezi ya kawaida, kuna swala inaitwa qiyamul layl, kisimamo cha usiku, au inaitwa tahajjudi. Tahajjud ni yule mtu amelala kisha akaamka kusali, ndio inaitwa tahajjud. Au qiyamul layl, qiyamul layl ni swala yoyote ya usiku, inaitwa kisimamo cha usiku. Kwa hiyo ipo miezi mingine ya kawaida hizi swala zinaendelea ambazo haziitwi tarawih. Kwa hiyo mtu ana fursa ya kusimama usiku miezi yoyote ile, lakini sio tarawih. Tarawih inaishia katika Ramadhani. Tarawih inasaliwa baada ya swala ya Isha. Inasaliwa baada ya swala ya Isha kabla watu hawajaenda kulala. Hili ni swala la kwanza. Swala la pili la ndugu yetu, swala la kula nyama ya nguruwe kwa dharura. Na hapa kuna pombe, je, na yenyewe kwa dharura likoje? Allah amebainisha kwa dharura inawezekana nyama ya nguruwe, si ndivyo? Endapo unataka kukata roho ule, lakini usishibe. Qur'ani inaweka wazi. Kwa hiyo kuna mlango sisi tunaita mlango wa dharura. Uislamu haujafungia watu moja kwa moja. Uislamu unaangalia maslahi ya watu, maslahi ya umma, maslahi ya wale viumbe yakoje. Mwenyezi Mungu akaona inafika mahala mtu yuko porini, amekosa chakula, kila kitu, mazingira ni magumu, lakini kuna mzoga mbele yake, kuna nguruwe mbele yake, inatakiwa ale, lakini asifanyaje? Asishibe, ili kuhami ule uhai wako, kuhami ule uhai wako. Kadhalika tunasema hakijapatikana mbele yako zaidi ya pombe.
Hakijapatikana mbele yako zaidi ya pombe. Kadhalika tutakwambia kama una imani ya kwamba ile pombe itakuondoshea ile hali ilikuwa ya kwenda kupelekea kufa na itakurudisha katika hali ya uhai, basi utaruhusiwa unywe kidogo. Kiasi ya wapi? Tunapimia kwenye nini? Kwenye ile mzoga. Kuna kitu tunaita kiasi. Kiasi ni kupimia kitu, kwamba kama hii ni chumvi, je, chumvi ikikosekana tunapimia kitu gani kitakava nafasi ya nini? Ya chumvi. Kwa kama kuna kitu kinakava badala yake ya ule mzoga au ile nguruwe kipo mbele yako na ni haramu pia, basi utatumia kwa kidogo kuweza kuhami nini ule uhai wako na nafasi yako. Hii imekaa hivyo kwa dharura, lakini pombe ya ukweli ambayo haileweshi, Allah amesema ametuandalia huko, tukiingia peponi tutafanyaje? Anasema ladha hiyo haijai kupatikana. Wale wanywaji wa pombe kama wanatufuatilia, maana yake huko kuna pombe ambayo ni haileweshi, hakuna kwenda hivi oya mwanangu sijui hakuna hiyo. Hiyo ni pombe yenye ladha peke yake, haijawahi kupatikana katika ladha za hapa duniani. Lakini swali la mwisho, swala zima la kusomea wazazi wake khitma, kama alivyobainisha kwamba mama yake alikuwa ni Muislamu. Sasa je, ana kawaida ya kuwasomea khitma? Kwanza sharti la mtu kwenda kumtakia msamaha mtu mwingine, kuna vigezo na masharti. Kuna vigezo na masharti. Kama vile leo fulani akiwekwa ndani hapa, ndugu yetu, sio yuko rumande, si kila mtu anaenda kumwekea dhamana shekhe. Siwezi kwenda mimi na kifua changu na kanzu yangu, mimi ni shekhe, mimi ni imamu wa Nurul Yaqini, mimi ni mudiru sio wapi, nimwekea dhamana. Polisi hakuelewi wala mahakama haikuelewi. Dhamana ina masharti yake na kanuni zake. Lazima uwe na kitambulisho cha NIDA, Mtanzania, sijui cha kura, sijui nini, dhamana milioni ngapi, nini, kisha ndo atoke ndugu yako na atakuwa anahudhuria mahakamani kila, au polisi atakuwa na ripoti kila, na wewe ndo dhamana kwake yeye, na wewe umewekewa dhamana, akipotea wewe ndo unakamatwa. Na kwa Mwenyezi Mungu ni hivyo hivyo Sheikh. Ili uwe mwenye kumuombea mtu una vigezo. Kigezo cha kwanza ni uwe Muislamu, kwa sababu yule alikuwa Muislamu. Sasa Muislamu na Muislamu ndio kuna network ipo inaungana katika maombi. Network ipo katika maombi. Maombi tunayokusudia hapa jamani ni maombi ya kwa Mwenyezi Mungu, ya kwa Allah, ya kusamehewa madhambi. Ama maombi ya chakula, mchele na sukari, haya maombi yana connection na mtu yoyote, sio Muislamu, hana dini, hana haya. Bwana naomba chumvi bwana, mnapeana hivyo. Bwana naomba niombee msamaha kwa mwenyekiti bwana, hata sio Muislamu anakuombea msamaha. Haya ya kawaida hapa duniani sisi tunaombeana, lakini Mwenyezi Mungu ameweka sharti la imani. Lazima imani zifanyaje? Imani zikitofautiana hakuna nafasi. Imani zikitofautiana, mimi sina nafasi ya kumwombea mzee wangu ambako atakuwa si Muislamu, sina nafasi kumwombea. Kama mzee wangu atakuwa si Muislamu na amekufa, sina nafasi kumwombea kwa sababu hakuna connection. Na yeyote ambaye ni kijana ambaye si Muislamu, mzee wake ni Muislamu, hana connection ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kile kitambulisho hauna, nida ile hauna, wewe hujapata ile nida ya kufanyaje, ya kuweza connection kule kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sharti ni imani. Mtu akiwa imani zinafanana ndipo yale maombi yataweza kufika. Lakini mambo ya hapa duniani, mambo ya malipo ya duniani, mfano kama wewe ukatoa pesa yako ukampa sadaka Muislamu, unalipwa hapa hapa duniani, unalipwa hapa hapa duniani, utapata ujira wako hapa, utaneemeka. Na ndio maana unaona kwenye utajiri hakuna cha Muislamu wala asiyekuwa Muislamu wala asiyekuwa na dini, Masai nani wote ni tajiri, si ndivyo? Allah hajagawa kwamba utajiri uende kwa Uislamu tu, watu wote wanapewa hali kabisa. Lakini akhera huko, yale malipo ya kule akhera, kule ndio kumewekwa masharti, na ndio maana ya Ar-Rahman Ar-Rahim, mwingi wa rehma, maana yake anamrehemu, anamneemesha yeyote ambaye yuko hapa duniani. Muislamu na asiyekuwa Muislamu ananeemesha, anapata neema ya Allah. Lakini Ar-Rahim hii ni hasa huko akhera, wataneemeshwa wale wenye imani maalum alioikubali Allah na alioitaka Allah waishi nayo hapa duniani. Wallahu a'la wa a'lam.
Wa alaikum salam.
Naam, asante sana shekhe kwa kutujibia maswali yetu. Tulitoa nafasi ya maswali 10, lakini yameulizwa maswali 11. Shekhe hajatufanyia hiana, katujibia maswali yote. Lakini hapa tulipofikia ndio tunakomea segment yetu ya kwanza, tunaingia segment yetu ya pili. Tumemuuliza maswali mengi shekhe, ametujibu na alhamdulillah tumefaidika pakubwa. Lakini naye kwa segment ya pili hii ambayo ndio inafuata atatuuliza sisi maswali. Kabla hatujaanza kumruhusu shekhe kuuliza maswali hayo, tunaye mjumbe kutoka kampuni ya K-Salt ambao ndio wadhamini wa kipindi chetu hiki. Labda atupe faida za hii chumvi, kwa nini tusinunue chumvi nyingine na tununue chumvi hii? Karibu ndugu, japo ulizwa swali la Waarabu hujatuambia wewe ni Mwarabu kutoka wapi. Utuambie kwanza wewe ni Mwarabu kutoka wapi, alafu utuelezee faida ya chumvi yako.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza shekhe, mi ni Myemen, kwa hiyo asili sasa nimepata kujua kwamba hawa Waarabu wote wengine wa kuchonga, sisi ndo Waarabu. Shukran sana. Mimi natokea, naitwa Awadh Baamir, natokea kampuni ya K-Salt. Natokea kampuni ya Tanzania Cash Sell, wasambazaji wa chumvi bora ya K-Salt. Labda niwape faida ya K-Salt. K-Salt ni chumvi bora yenye madini joto, inawafanya watoto kuwa werevu na kuwakinga na goita. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na watu wote, na washauri familia zenu, hakikisheni nyumbani kwenu wake zenu waliooa, mabachela nyie mtatumia wenyewe, mtaenda kupikia wenyewe. Kwa hiyo waliooa ndugu zetu wote, hakikisheni familia zenu mnatumia chumvi bora ya K-Salt. Shukran sana.
Asante sana. Kuna mjumbe hapa amenong'oneza, anasema kwa wale waliooa hii chumvi inakwenda vizuri zaidi na yale maembe mabichi. Naam. Mzee naona umenyosha mkono. Mimi sina haja ya kukuchagua, mimi nakupa hiki kijiwe cha kwako.
Cha kwangu ndio kwa kabla ya hivyo nataka kuomba ruksa kwako. Nataka kurudisha mkanda nyuma, na mimi na swali langu kidogo, japo lilipita. Nataka kuuliza kwa niaba yenu, sio mimi, wasikilizaji. Mimi nimeshapita kwa faida yenu, lakini
Naam, shekhe, uwanja wa kwako. Segment ya kwanza tayari ilishapita. Ingekuwa zamani kaseti tungeizungusha kwenye peni ya biki hivi. Sasa ruksa kuizungusha nyuma, manake mzee wetu ameuliza.
Kwa sababu ameishi enzi ya mwalimu, zama zile za mkonge, basi mpe tumrudishe kama kaseti.
bismillah. Kwanza namuomba Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mola mtukufu, na swali langu hapa liwe sahihi kwa masikio ya watu wenye kusikia, walifurahie na walifanyie kazi. Swali langu la wanandoa wanapooana, hasa mwanamke anastahili kupewa haki yake inaitwa mahari. Itakuwa tayari kutoa hela zote au la ikatoka nusu na nusu ikabakia. Mambo yakamalizika hapo, lakini wanandoa ambaye mke akaenda kwa mume, kufika majumbani kwao, Mungu akaleta kadari yake kati ya watu wawili hawa. Hawajafika katika kitanda kikubwa kuitekeleza ile tendo la ndoa, mmojawapo Mungu akamchukua akafa. Mahali bibi alishapewa au alitewa nusu na nusu ikabakia. Je, mahala hapo pakoje? Kwa sababu kama ni wako wazima italazimika amlipe, hata kama atakufa mwanamume ndugu walipe, ninavyofahamu ndio hivyo. Sasa hapa pakoje? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe, swali nadhani umelisikia vizuri. Kwa niaba yetu mzee ameliuliza hilo swali, tunaomba tupate majibu.
Alhamdulillah. Ndugu zangu, masala ya mke na mume mmoja wao kufa au kuachana yapo kama ifuatavyo. Kuna hali mbili na mahari kurudishwa au kutokurudishwa. Hali ya kwanza tuanze nayo ambayo mzee hajaigusia. Unaoa, umeoa, kila kitu kimetimia, umetoa mahari na harusi imefanyika, mnafika nyumbani, kabla haujakutana na mke wako ukamtwanga nini? Talaka. Yaani hujakutana naye umempiga talaka. Huyu mwanamke huyu hatokaa eda, hatokaa eda.
Umemwacha. Hii nukta ya kwanza ishikeni vizuri eh? Hatokaa eda eh? Na mahari kuna khiari hapa. Wewe ambaye ulitoa mahari, ima usamehe au udai mahari yako upande wa mke, wafanyaje? Wakurejeshee mahari yako, ni haki yako. Lakini ukisamehe ni bora zaidi, kwa sababu kuna gharama zimepita, watu wamepika, watu wamefanya nini nini, wametumia gharama kuanza kuwakalifisha, rudisheni, na wewe mwenyewe ndio umekataa eh? Basi lakini ukidai utapewa, watarudisha mahari yako. Hii nukta ya kwanza ambayo mzee hakuiulizia. Nukta ya pili ya swala la kufa sasa. Umeoa, umefika sasa, kabla hujakutana na mke wako, baada ya hapo mwanamume amekufa. Mwanamume amekufa, umebaki upande wa nani? Wa kikeni. Walikuwa hawajamaliziwa mahari yao, na mume kashafanyaje? Kashakufa na hawajakutana na mke wake. Huyu ni mke wa yule aliyekufa, bado atakaa eda kama eda ya kuifiwa na mume, na yale mahari ambayo nyinyi mlikuwa mnadaiwa upande wa mume mtampatia, na atarithi yule mwanamke. Huyu ni tofauti na yule aliyeachwa. Yule aliyeachwa hagusi kitu, eda hakai na mahari afanyaje? Arudishe mpaka mume aseme nimesamehe. Ama huyu ni mke, Allah kamtenganisha kupitia kifo, ana haki zote kwamba huyu ni mke ameachwa, kaifiwa na nani? Na mume. Na nyinyi watu upande wa mume mtamtekelezea haki zake yule mke ambaye ni shemeji yenu ameachwa na marehemu. Wallahu a'la wa a'lam.
Asante sana Shekhe kwa kutujibia swali la ziada. Sasa nafasi ni ya kwako kuweza kutuuliza maswali, na atakayepata swali kuna paketi 5 hapa kutoka K-Salt zitakuwa ni zawadi yake kwa yule atakayepatia swali aliloliuliza Shekhe. Na swali lake Shekhe litatokana sana na nasaha ambazo alizitoa mwanzoni mwa kipindi chetu. Kwa hiyo kama wewe ulichelewa katika darsa yetu ya leo hapa, usimlaumu mtu, kwa sababu hata shuleni pia wale wanaowahi kuna ile kengele ya asubuhi pale ya kuwahi namba. Nadhani Hasani unaikumbuka bana.
Naam.
Shule ya msingi Muungano.
Naifahamu.
Asante sana Shekhe, karibu tuulize maswali. Baada ya kutuuliza maswali mshindi aweze kupatiwa zawadi kutoka K-Salt. Karibu.
Naam, nashukuru nafasi hii adhimu kunipa kwamba na mimi niweze kuuliza maswali. Sasa sijui sasa maswali yangu yatapata majibu kama mimi nilivyokuwa natoa majibu yenu, au yatakuwa nusu nusu, au niweke A B C ili kuchagua, maana kuna maswali aina nyingi. Kuna maswali ya kuchagua, kuna maswali. Almuhimu ni kwamba swali la kwanza watu wakae stand by eh? Hija hii hija watu wanaenda huko. Hii hija hasa hii hija tulisema ina historia na mitume baadhi, na tukawataja wale mitume ilipoanzia huko. Nani atanitajia mitume wawili tu wenye mafungamano na hii ibada ya hija? Mitume hawa wenye mafungamano na ibada hii ya hija, kwamba huwezi kuitaja hija isipokuwa utawataja hawa wawili.
Naam, swali limesikika. Mzee wangu, bado nafasi ya kuwaruhusu watu walionyanyua mikono unayo, na mikono bado ipo huko. Kwa hiyo unaweza ukamchagua unayemuona kwamba anafaa kulijibu swali hili. Umeuchagua mkono huu. Huu mkono uliuliza kuhusu pombe pia. Naam.
Asalamu alaikum.
Salam.
Hija, Mtume nafikiri aliongoza hija Nabii Ibrahim pamoja na Ismail mwanaye. Hao kwa uwezo wangu wa kujaribu kufuatilia naona ni hao. Kama nimekosea kwa kuwa sijasoma vizuri. Asalamu alaikum.
Naam, hayo ndio majibu. Mimi sijui. Shekhe amepata, amekosa, amejaribu, majibu unayo wewe. Karibu.
Alhamdulillah. Ndugu yetu kwanza fuatilieni vizuri. Pale alipo yeye si Muislamu, lakini anasoma Qur'ani na anapenda tafsiri ya Abdullah Faris. Abdullah Faris ambaye yeye alitokea Zanzibar, kisha akawa kadhi Mombasa. Ni shekhe wetu, lakini anapenda sana kupitia. Kwa hiyo huyu na maswali haya anayejibu ni maswali ambayo yana alaka na nini? Na ibada ambazo zinafungamana na Uislamu. Swali lake, swali letu amepata majibu ni sahihi kabisa. Ibrahimu alayhi salatu wassalam na Ismail mwanaye, hawa ndo ambao historia inaonyesha kuna mafungamano makubwa na ibada hii ya hija ambayo Allah anasema wa idh yarfa'u Ibrahim alqawaida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kwa hiyo amepata swali hili.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Mimi naomba niendelee kumpa heshima mzee wetu kwa kuweza kumkabidhi chumvi hizi mshindi, ikiwa ndiyo zawadi ya mshindi wetu wa kwanza. Mzee, karibu uweze kukabidhiwa zawadi yako. Hongera sana kwanza kwa kushinda. Jamani, mpongezeni jamani. Allahu Akbar. Naam, paketi tano zimekwenda, za kwanza kwa Allahumma salli wa sallim alayhi. Hivyo ndivyo ambavyo swali la kwanza limepata mshindi. Nimefurahishwa kwa kuona kwamba swali la kwanza tu pia limepata aliyejibu, lakini sio kujibu tu bali pia ameshinda. Shekhe, swali la pili.
Naam. Jamani, swali la kwanza limeshaenda. Swali la pili, nani atanitajia jina la kabila ambako Ismail alienda kujifunza Kiarabu katika kabila hilo? A, kabila la Kiquraish. B, kabila la Khuzaa. C ni A, B, C, C, kabila la Jurhum, na D, kabila la Kinana.
Naam, shekhe, mzee wetu tuendelee kutuchagulia nani wa kushiriki. Rudia, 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 utazungumza kwenye mic.
Salamu alaikum. Hapo jibu lake A, Quraishi.
Aliyejibu swali nahisi ni Mwarabu, sijui kama ni Myemeni asili au ni Mwarabu wa wapi, lakini muhimu ni kwamba amejibu Mwarabu, swali lenyewe la Kiarabu, amepata amekosa. Tunaye shekhe wetu hapa kutoka Umasaini, yeye ndiye atajibu kwamba Mwarabu amepata, amekosa, amejaribu.
Amejaribu.
Amejaribu eh?
Mwingine.
Haya, huyu amejaribu. Nafasi ya swali hilo bado ipo hai, mzee wetu huyu tumuone. Haya, wacha tumuone. Umelisikia swali na A, B, C, D unakumbuka? Hebu vitaje hivyo vipengele. A, shehe alitaja kabila gani? B kabila gani? Ili ukibahatisha tujue kwamba ulikuwa unakusudia hilo.
Salamu alaikum. Shehe, nakumbuka A alitaja kabila la Kikuraishi, lakini katika jibu langu mimi ni B, Khuzaa, ndio kabila la alokuja Nabii Ismaili kujifunza Kiarabu.
Mimi sina majibu. Shekhe, karibu.
Alhamdulillah, amejaribu, anasema kabila la Khuzaa
Naam, amejaribu. Amejaribu. Mzee wetu endelea kutuchagulia nani wa kujibu swali hilo. Naam. Aya, huyu muda wote alikuwa anacheza draft. Sasa sijui jawabu analo au hana. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shehe, mimi nilikuwa nacheza draft lakini nilikuwa nafungwa tu hapo kwa sababu kichwa changu chote kilikuwa kiko huku. Jibu lake ni D, shehe. D ndio ambayo mimi nilikuwa jibu hilo japokuwa kwa Kiarabu, lakini ulivyo wakati unatamka hapo nikakumbuka kwamba lazima ni D.
ni Kinana.
Na.
Jawabu anasema ni D, Kinana. Shekhe, jawabu liko sawa, amekosea, amejaribu.
Amejaribu.
Amejaribu eh? Shekhe, hili swali bado lina uhai. Maana sasa hivi A ishatajwa, B ishatajwa, D ishatajwa, imebaki C.
Sasa swali bado liko hai au mi?
Akitaja ataje kwa Kiarabu.
Akitaja taje kwa Kiarabu. Imebaki herufi moja tu ambayo ni C. Shekhe katoa sharti, ruksa kujibu, lakini ulitaje hilo kabila kwa Kiarabu. Jamani, shekhe ameshatutafunia, bado kumung'unya na kumeza tu. Asumani anateuliwa na mzee pa. Asumani, umemwona mzee? Hujavaa miwani, miwani umeinyanyua, shusha. Umemwona Asumani? Asumani umechaguliwa na mzee.
Kidole bwana.
Hujanyosha. Lakini swali ulilisikia la shekhe.
Alisikia
Unaweza kujaribu, maana shekhe ashataja C. Sasa lile kabila.
ya kwa nitashindwa kulijibu.
Kwa nini ushindwe na wewe ulikuwepo tangu mwanzo?
Sawa.
Au shekhe akuongezee swali jingine la ofa?
Hapana.
Kuna pakti 5 za chumvi pale zinasubiria mshindi tu.
Nimeziona shehe wangu.
Hautamani kurudi nazo nyumbani leo ukawadodeshe?
Tamani upo.
Basi kama unatamani shekhe, mimi naomba shekhe akuulize swali.
Shukrani.
Shekhe karibu, huyu bwana yeye yuko tayari kuondoka na chumvi, lakini hizi chumvi ndo kama yale masharti ya kumdhamini mtu mwenye kesi. Lazima tuzingatie kwamba hapati chumvi mpaka apate swali. Karibu muulize swali hapa ili aondoke na chumvi na yeye.
Tayib. Swali linakuja kwa sababu tuko katika msimu wa hija. Tuko msimu wa hija. Naomba Bwana Asumani ututajie sisi ikifika ile siku ya kuchinja tunachinja, si ndivyo? Hii kuchinja ina mafungamano kabisa na Ibrahim alikuwa anataka achinje mwanae. Sasa Ismail na Ishaqa sio na nani ni watoto wa Ibrahim. Sawa eh? Ni watoto wa Ibrahim. Huyu mwenye kuchinjwa alikuwa anaitwa nani katika hawa watoto wa Ibrahim? Ishaqa na Ismail, nani mwenye kuchinjwa kati ya hawa wawili? Na mama yake alikuwa anaitwa nani?
Swali hilo shekhe, kuna chumvi za kutosha tu hapa. Ndugu Asumani, umelisikia swali?
Nimelisikia.
Umelielewa?
Nimeelewa.
Karibu, kuna pakti 5 pale kwa ajili yako, lakini upate swali.
Asalamu alaykum.
Salam tarakatu.
Naitwa Asmani Juma. Swali la bwana nimelisikia, penda kulijibu. Sawa. Isiaka nono.
Shekhe anasema Ishaka ndiye aliyekuwa anataka kuchinjwa. Kapata, kakosea, kajaribu.
Kajaribu.
Kajaribu. Lakini swali lako lilikuwa lina vipengele viwili. Mama yake alikuwa anaitwa nani?
Mama yake na huyo alikuwa anataka kuchinjwa anaitwa nani? Ibrahim alikuwa na wake wawili.
Halima. Ndio.
Naam, tutajie mama huyo wa kijana wa kuchinjwa huyo. Mama huyo alikuwa anaitwa nani?
Rahima. Hai.
Alikuwa anaitwa nani?
Mariam.
Alikuwa anaitwa Mariam.
Amejaribu.
Amejaribu pia eh? Haya bana, kuna usemi unasema Mungu si Asumani. Sijui walifikiria nini mpaka watu wakasema hili neno. Sijui. Mashekhe kama mnajua mtatujuza. Shekhe, hilo swali bado liko hewani au tuendelee kujaribu kwa ndugu zetu?
Kama kuna mtu atajaribu,
Kuna mtu kashampointi mzee. Karibu shekhe, maiki kwa mara ya tatu imekurudia tena.
Salamu alaikum. Kwa ninavyofahamu, kwanza aliotaka kuchinjwa ni Nabii Ismaili, lakini pia mama yake ni Sara. Sidhani kama nitakuwa nimekosa.
Shekhe, jawabu ndo hilo, mimi sijui jibu, wewe ndo unajua shekhe, tuambie.
ndugu yetu anasema aliyekuwa anataka kuchinjwa ni Ismail, lakini mama yake ni Sara. Amejaribu
Naam, amejaribu shekhe, swali bado lina uhai.
ili swali, maanake atakayejibu sasa mama yake, maana shapata. Imebaki mama tu, kama kule ilivyobaki D.
Shekhe anaendelea kutufanyia wepesi haya maswali. Na mzee Mkumba, maiki ni yako.
Mimi naitwa Rajabu Ali Mkumba. Huyu mtoto aliyetaka kuchinjwa ni Ismaili Hijra.
Shekhe, mzee Mkumba anasema ni hijra.
Mzee wetu Amepata kwa kusahihishwa kitu kidogo sana. Ninajua Kiarabu sio lugha yetu. Yule anaitwa Hajar, lakini mzee akasema ni Kiswahili, kataja Kiswahili kama vile awadhi, awazi, au awad, mtu anasema awazi au Mudi au Mamedi, lakini anaitwa Muhammad.
Hijra.
Kwa hiyo mzee kapata,
Kwa hiyo kapata na chumvi anastahiki.
anastahili tumpe chumvi.
Hongera sana mzee Mkumba. Hongera sana kwa kushinda, lakini hongera kwa kuweza kushiriki. Karibu uweze kupatiwa zawadi yako pale ya chumvi kutoka kwa mzee wetu, tafadhali. Jamani, tumpongezeni kwa kusema mashallah. Hongera sana kwa kushinda. Paketi 5 hizo ni za kwako kwa ajili ya kwenda kuhakikisha familia inapata madini joto na kila ambacho kinapatikana kwenye chumvi bora ambazo zinapatikana kwenye kampuni ya K-Salt, My Salt, My Taste. Shekhe, limebakia furushi moja hapa la paketi 5 hizi ambapo tunasubiria swali lako. Ukiliuliza akipata mtu basi anapatiwa hiki kifungu kilichobakia cha paketi 5 za chumvi. Karibu Shekhe.
Bado swali moja. Alhamdulillah. Nani atatuambia mahujaji wanapoenda kupiga mawe wanapiga nini hasa pale? Yale mawe wanarusha, wanapiga nini hasa pale?
Naam, swali limesikika eh? Limeeleweka. Haya, karibuni. Watu wakienda kuhiji wanapiga mawe. Hayo mawe wanapiga kitu gani? Mzee wetu, mikono unaiona? Huyu
Anashindwa.
anajibu apate au anajibu ili apate?
Sasa narudia tena mpe.
Ili apate chumvi, ili apate swali.
Akiweza apate chumvi.
Mzee anarudisha tena maiki kwako, ukipata upate chumvi.
Salamu alaikum. Pale wanaporusha mawe ni ishara ya kumpiga shetani mawe.
Nimelifanya hili swali kuwa jepesi sana, sikutaka kumwekea kwamba huyo shetani anatoka wapi na anaenda wapi, sikutaka kumwekea hayo. Kwa hivyo swali lake amepata. Watu wakienda pale wanampiga shetani kwenye pale Jamarat kurusha yale mawe.
Naam, hongera sana kwa kupata, lakini
Umesasishwa, huwezi kupata chumvi pamoja na
nini asipate chumvi wakati amepata?
mpaka mara tatu.
Ilikuwa mwisho mara ngapi?
Amesema mimi anamrahisishia tu, lakini angemrudishia nyuma.
Lakini kapata.
Tata kapata. Kwa hiyo mimi mgawaji nakataa. Achukue zote amepewa.
Pakti ngapi? Hongera sana ndugu yetu kwa kuweza kushiriki na kushinda, lakini hongereni sana wana Yombo Point hizi. Naam.
Kwenda kumpiga shetani mawe pale ni mara moja au ni zaidi ya mara moja? Kwa sababu kutokana na maelekezo ya tunayapata katika ZBC2, Sheikh Kishki anavyotupa elimu pale, kuna mara ya kwanza 7, 21 na 21. Hayo nayapata ndivyo ilivyo au sivyo ilivyo?
Naam, alhamdulillah. Ndugu yetu ameomba ufafanuzi, sio swali, ni anataka ufafanuzi katika ile ambalo mimi nilikuwa nimeuliza, na kwa sababu tuko kijiweni maskani, hatuna tena nafasi, tujue kama tutarudi tena wakati mwingine hapa. Kwa hiyo ngoja tuliweke wazi hii. Kupiga shetani mawe, kwanza asili yake inatokana na kwamba Ibrahim alipooteshwa amchinje mwanaye Ismail. Siku ya kwanza ndoto ilijitokeza, siku ya pili ndoto ikajitokeza, siku ya tatu akasema hii ndoto ni ya kweli. Akatoka na mwanaye, na mwanaye akashamfikishia, mwanaye akasema mimi niko tayari baba, fanya kile ambacho umeamrishwa na Mola wako. Wakati wanaelekea sasa sehemu ya kuchinja, shetani akafuata Ibrahim akamwambia, kipenzi chako hicho, mtoto wako ndo huyo unampenda, ndo kila unataka umchinje, hiyo ndoto ni ya uongo. Umeona? Ibrahim akachukua mawe sasa, akamfukuza shetani, akaondoka.
Shetani tena akamfuata tena mara ya pili, wamesha sogea sogea, akamwambia ndoto ni ya uongo. Ibrahim tena akamfukuza mara ya tatu. Sasa kule akachukua mawe akamrushia kabisa mpaka akakimbia, kamtandika mpaka akakimbia. Ibrahim akaenda akatekeleza ile ndoto yake, na Allah akaleta kondoo akamuokoa Ismaili kwa kondoo. Kwa hiyo zile sehemu tatu ambazo sehemu ya kwanza shetani alimwambia ndoto ni uongo, akampiga mawe. Sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Hizi sehemu tatu hizi mahujaji wakienda kule ndo wanaenda wanarusha mawe. Sehemu ya kwanza mawe 7, sehemu ya pili mawe 7 na sehemu ya tatu mawe 7, jumla 21. Kwa hiyo utaratibu wake wa upigaji hapa, siku ya kwanza ni tofauti na siku zingine mbili zinazofuata au tatu zinazofuata. Siku ya kwanza unarusha mawe katika ile sehemu moja tu ya kwanza ambao ni mawe 7. Unarusha mawe 7 pale, unarudi zako kwenye mahema kule. Siku ya pili unachukua mawe 21, utarusha hapa 7, hapa 7 na hapa 7. Na siku ya tatu hivyo hivyo, hapa 7, hapa 7 na hapa 7. Na kila unaporusha jiwe unasema Allahu Akbar, ndio unarusha, unapiga takbira. Na yule shetani alionekana kipindi cha Ibrahim, lakini alikuja kuonekana pia kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa anakuja watu misafara mbalimbali kuja kufanya ibada ya hija, Mtume akawa anawalingania, anawafikishia Uislamu, anawaita watu katika Uislamu kwenye mahema. Akaenda akaketi na grupu ilikuwa imetoka Madina ambayo kipindi hicho ilikuwa Yathriba. Ameketi pale anawafikishia Uislamu, Mwenyezi Mungu anataka tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Yule shetani akaenda akatoa sauti kwa wale ambao kwenye mahema wale wakuu wa misafara. Muhammad kachota watu kaenda nao, wako mnaita nini ile kujikataa pembeni, mnaita wako chocho, sio? Wamejitenga. Muhammad amejitenga na watu, wako pembeni kule, anawafikishia dini ya Kiislamu. Shetani kapiga kelele kule. Muhammad akafikishiwa na Allah ile sauti ya shetani kwamba kashatangazia watu kwenye mahema. Kwa hiyo pale pale Muhammad akamwambia tawanyikeni haraka haraka, kila mmoja arudi kwenye mahema yake. Wanatoka wale jamaa wanakutana na watu, wanarudi na hawajamuona Muhammad yuko pamoja na wale watu. Na kipindi hicho ambaye anamuhami Muhammad ni ami yake Al-Abbas. So Muislamu, lakini anamuhami Al-Abbas. Anamwambia fikisha, mimi niko na wewe kijana wangu. Fikisha Uislamu wako, mimi niko na wewe, kabla Al-Abbas hajasilimu. Kwa hivyo hii historia iko hivyo vile unavyoelezwa na Sheikh Kishki ndio sahihi kabisa. Siku ya kwanza unapiga mawe 7 na siku zingine zinafuata mawe 21 kwa kila siku mpaka siku tatu, zikiisha ndio watu wanarudi tena zao Makka. Na ile sehemu inaitwa sehemu ya Mina na ile inapigwa mawe inaitwa sehemu ya Jamarati.
Shekhe, tunashukuru kwa huo ufafanuzi. Waswahili wanasema kila shetani na mbuyu wake. Hapo Maka kulikuwa kuna mbuyu
Pale hakukuwa na mbuyu. Pale hakukuwa na mbuyu isipokuwa kuna milima. Kwa hiyo kila mlima na shetani wake.
Na mtume alipotokewa na huyo shetani, Nabii Ibrahim wakati huo alikuwa anamuona kimaumbile au kwamba anajua yeye kwa namna ambavyo Mungu kamuumba, anajua shetani ana maumbile?
Shetani alikuja kwa sura ya kibinadamu. Alikuja kwa sura ya kibinadamu. Shetani anajibadilisha jamani. Shetani anajibadilisha kwa kila aina. Anaweza akaja kama mtu tukanywa naye kahawa hapa Yombo Point, kumbe ni shetani. Anaweza akaja kama nyoka, ukaona nyoka chini ya meza, kumbe sio nyoka, ni shetani. Anaweza akaja kama panya, anaweza akaja kama paka. Kwa hiyo anaweza akajibadilisha maumbile yoyote yale. Kwa hivyo alikuja kama sura ya binadamu, na Ibrahim akachukua mawe akamtandika kwamba wewe ondoka muongo wewe, akawa ameondoka zake. Naam.
Na mtazamaji wa Kishki TV, kama tulivyokuwa tumepata faida kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Awadhi Suru ambaye yeye ni mudir katika mahadi ya Al-Hikma, halikadhalika vijana tunapenda kumuita Imam Mahir wa Bongo. Ndiye tuliyekuwa naye hapa maeneo ya kijiwe cha Yombo Posti ambacho kinapatikana mtaa wa Yombo na Ruvuma, wilaya ya Temeke katika jiji hili la Dar es Salaam. Hii ni Mobile Sheikh ambapo kipindi hiki kinakujia mtaa kwa mtaa, kwa maana kwamba tunamtoa shekhe msikitini, tunamtoa shekhe darasani kwa lengo la kutufuata mtaani kutujibia maswali yetu, kwa sababu kama Kishki TV Na crew yetu tumeweza kujiridhisha kwamba mtaani kuna haja kubwa sana ya kuwafuata watu kwa sababu ya dharura walizokuwa nazo. Watu wengine shughuli za kutafuta riziki zinawabana, wengine ni wazito tu kwenda msikitini, anajua msikitini kuna mashehe tu, kwa hiyo anajisikia vibaya kwenda kuuliza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Kishki TV itakuwa inakuletea kipindi cha Mobile Shekhe mtaani kwako. Unachotakiwa kufanya, kama una maskani yako, tuandikie email kupitia kishkionlinetv@gmail.com. Email yako itatufikia ya maombi, nasi insha Allah tutakuja maskani kwako pamoja na shekhe ili tu uweze kupata faida kutokana na maswali ambayo yataulizwa. Tulikuwa hapa katika kipindi chetu hiki cha leo na wadhamini wetu rasmi kabisa K Salt, My Salt My Taste, ndio waliosababisha hapa kuweza kufanyika kwa kipindi hiki. Bila shaka mimi na wewe tumenufaika pakubwa sana. Jina langu naitwa Yahya 18 kutokea maeneo ya mtaa wa Yombo jijini Dar es Salaam. Usisahau kusubscribe pamoja na kulike zile posti zetu zote ambazo zinajiri kupitia channel yako pendwa ya Kishki Online TV, nuru ya dini yako.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.